ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni kama vile ninavyostahiki kujihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Hivi sasa tumo ndani ya siku ambazo Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam qala li ummati, tumo ndani ya siku ambazo mjumbe Mwenyezi Mungu alisema kuambia umati wake, lau ta'lamu ummati ma fi ramadana latamannat an takuna sana kulluha ramadana, yalaiti umati wangu ungelijua yale yaliyomo katika mwezi wa Ramadhani, min alkhairi, katika mambo mema, bila ya shaka wangeyatambua hayo. Latamannat, umati wangu ungetamani, antakuna, kwamba iwe asanata, ule mwaka mzima, kulluha Ramadhan, wote ungelikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Hizi ndiyo siku tuliobahatika kuwa hai duniani hivi sasa, tumo ndani ya siku hizo. Tungelikuwa tunajua kheri iliyomo ndani yake siku hizi, tungetamani mwaka mzima wende hali ya kuwa ni Ramadhani tu. Katika maudhui tuliyoianza jana, fi haqiqati al-imani wa alamatihi, katika yaliyomo ndani ya uhakika wa neno liitwalo imani na alama zake imani hiyo. Hapa ndipo pahala insha Allahu taala, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa tukipitisha pumzi zetu ndani ya maudhui hii. Kwa nini tuzungumziane imani katika wakati huu ambapo tokea Uislamu kutokeza katika ardhi hii, ule Uislamu aliokuja nao Nabii Muhammad, hivi sasa ni zaidi ya miaka 1420 na tena itakuwaje tuzungumze neno imani na ilhali ya kuwa Uislamu umekwisha kuwa kizee tangu kutokeza katika ardhi hii zaidi ya miaka 1400 na zaidi? Kuna baadhi yetu wanaweza kujiuliza, kuna haja ya kuzungumziana imani wakati huu? Na ndiyo maana baadhi ya watu utaona wanasema katika wakati huu ya kwamba hapa hatujakutana kuzungumzia qala Allahu taala qala rabbi. Hapa tutazungumzia sababu au mbinu wanazotumia makafiri katika kuvuruga Uislamu. Aswal, kwani utakapozungumza ndugu yangu mbinu ambazo wanazitumia makafiri katika kubomoa Uislamu, kwani hutokuwa ukitumia qala Allahu taala? Najidanganya tu. Hutokuwa ukitumia qala rabbi. Utakuwa ukizungumza maneno gani kama hutokuwa ukizungumza kitabu cha Mwenyezi Mungu? Utaweza kutoa dalili gani kwamba makafiri wanatumia mbinu kadha wa kadha bila ya kutoa proof ya unaoyasema kwamba Mwenyezi Mungu amesema hivi? Ukisema kwamba hapa hatujakutana kuzungumzia qala Allahu taala qala rabbi, ina maana unamkatalia mtume wa Mwenyezi Mungu yale aliyoyasema, inna ahsana alhadithi kitabullah, hakika ya uzuri wa mazungumzo, uzuri wa maongezi. Wakikutana Waislamu katika mazungumzo mema hawajapata kuzungumziana ila watapozungumza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Unatoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa khairal hadiyi, na bora ya uongofu. Kama mtu anataka kuongoka aongolewe, basi bora ya uongofu hautapatikana katika ardhi hii isipokuwa hadiyu Muhammadin, ni uongofu wa Nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Tena yaliyobaki, kama hutaki kutumia Qur'ani, hutaki uongofu wa Mtume, wa sharral umuri, na uovu wa mambo, muhdathatuha, lazima utakuwa ukizua kama umetokana na Qur'ani hunayo, umemwacha Mtume Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana unafuata hawa ya nafsi yako, na bila shaka katika hawa ya nafsi yako utakuwa ukizua mijambo mbalimbali. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila zushi linakuwa ni zushi, halitakuwa ni uongofu. Kila jambo jipya katika dini linakuwa ni uzushi tu. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu, kwa kauli ya Mtume. Hakuna uzushi katika dini ikawa kuna kheri yote ndani yake, ila inakuwa ndani yake mna upotevu. Wa kulla dalalatin, na kila upotevu finari, pahala pake mchujo wake uliochujiwa uzushi ni upotevu, na upotevu pahala pake ni motoni. Sasa tutaipata jawabu kwa nini tunazungumziana imani hata katika wakati huu. Uislamu ni mtu mzima, mtu mzima aliyekuwa kizee, ameshapata umri wa miaka 1400, bado hajawa kizee tu huyo. Kwani miongoni mwetu yuko ataofika angalau miaka 900 hivi, hata 1000 asiupate. Mwenyezi Mungu anasema yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sana, miaka 1000 ni mingi, kwa sababu anatamani kila mmoja miongoni mwa Mayahudi na makafiri wanatamani wapewe umri wa miaka 1000 kuishi, na hata wakipewa miaka 1000, wama huwa, halitakuwa jambo hilo la umri huo Bimuzahazihihi, la kuweza kumpeperusha yeye akaepukana min aladhabi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, an yuammara, kwamba alipewa umri huo. Tunazungumzia na imani, wal imanu, na neno imani kama tulivyozungumza wakati tulipokuwa tukiukaribisha mwezi wa Ramadhani katika mawaidha ambayo nilipata ujumbe rasmi, utumwa rasmi, ni warekodie watu wa Kenya darsa ambazo wataweza kuzitia katika idhaa yao ya KBC kwa mwezi wa Ramadhani, kila siku dakika 30. Basi maudhui ya mwanzo nilowachagulia ilikuwa ni istikbalu Ramadhani, kwa kuwa tunaishi katika siku ambazo hizo, nikawapa kuukaribisha na kuupokea mwezi wa Ramadhani. Ndani ya maudhui hiyo kulikuwa na tafsiri ya neno imani, kwa kuwa aya iliyofaridhisha ibada ya saumu imeanza na tamko la imani, kisha baadaye likaja tamko la saumu katikati, na hatimaye aya ikamalizia tamko la takwa. Vitu vitatu hivi, vitu vitatu hivi, mambo matatu haya ndiyo yanataka kutiwa kwenye akili na kuwekwa katika chemba ya moyo ya kila Muislamu, ajue sasa anaishi katika siku gani na awe na mafunzo gani kayapata katika vitu vitatu hivi. Al-imanu ya ayyuhalladhina amanu, imani ni pale Mwenyezi Mungu alipowaita waumini kwa ile sifa ambayo wenyewe walioitwa watapenda kujisikia Mwenyezi Mungu aliyewaumba anawaita kwa sifa hiyo, watapenda na hawatochukulia kwamba ni utani Mwenyezi Mungu anawatania. Watachukulia kwamba wamependekezwa na Mwenyezi Mungu kwa sifa hiyo, na Mwenyezi Mungu amekubali imani zao mpaka akawaita enyi mlioamini. Maana imani alizikubali, na kama mmo katika tabia hiyo ya kuamini, basi fardhi inakuja, kutiba alaikumus siyamu, mlioamini imefaradhishwa juu yenu ibada ya saumu. Singeni kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa juu ya wale ambao walipita kabla yenu hapa duniani, na lengo lake la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu, ili mpate kuwa tayari katika kutekeleza maamuru ya Mwenyezi Mungu baada ya kutoka katika madrasatu siyami. Bila ya shaka mtakuwa tayari kutekeleza amri yoyote ya Mwenyezi Mungu, na iwe nzito namna gani. Madhali mmefaulu katika chuo hicho, bila shaka mtakuwa ni watu aina nyingine. Basi tukazungumza nini maana imani katika darsa hiyo, na tukaiwekea sababu kwa nini ikawekwa pamoja na saumu na pamoja na takwa. Jawabu tuliipata ya kwamba imani ni jambo ambalo siri baina ya mja na Mola wake. Hakuna yoyote ambaye ataweza kufahamu ndani ya moyo wa mtu mwingine kuna kitu gani katika imani. Labda utakuwa unadhani kwa vitendo anavyoonyesha fulani, bila shaka ninaweza nikadhani kwamba yeye ni mu'min. Na kadhalika jambo la saumu, huwezi kumjua nani kafunga vile alivyotaka Mwenyezi Mungu kutekelezwa ibada hiyo, isipokuwa utakuwa unadhani tu kwamba Waislamu wenzangu nilionao sasa hivi hapa msikitini, nadhani tumo katika saumu kisawasawa, maana tumeacha yetu yote tulionayo, tumejikusanya kukubali kwamba wakati huu ni vyema mtu akabaki msikitini Ili kuitunza na kuienzi ibada yake ya saumu, atakuwa kaepukana na mangapi kwa muda huu ambao atakuwekwa hapa mpaka huko tutakapoondoka saa hizo. Mangapi yamemwepuka? Yamemwepuka makosa ya ulimi, yamemwepuka makosa ya masikio, yamemwepuka makosa ya macho na kadhalika, ya miguu na mikono na viungo vyote 360 itakuwa kaepukana na makosa ya viungo hivyo muda aliyokaa msikitini. Huwezi kumtambua nani kafunga. Ni ibada ambayo hawezi kuifanya ibada ya saumu mpaka awe mu'min. Na ndiyo maana ya ayyuhalladhina amanu, lam yakulillahu ya ayyuhannasu kutiba alaykumus siyamu wa lam yakulillahu ya ahla Makkah wa lam yakulillahu ya ayyuhalladhina hadu wa lam yakulillahu ya ayyuhal kafirun, kama alivyowaita katika baadhi ya aya, enyi makafiri. Walam yakulillahu ya ayyuhal munafiqun, enyi wanafiki. Bal qala ya ayyuhalladhina amanu. Al-imanu, jambo la kuamini limetufanya tulitungie mada, tulifanye kuwa ni maudhui ya kuishi nayo. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu kama ilivyokuwa funga ni siri baina ya mja na Mola wake, na imani ni siri baina ya mja na Mola wake, wakadhalika taqwa la'allakum tattaquna ni siri baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Hakuna anomjua mwenzake nani mcha Mungu, wala yeye mwenyewe kakatazwa na Mola wake asijitakase nafsi yake. Fala tudhaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo pekee amjuae nani aliyemcha yeye sawa sawa. Huna haja ya kujisifu, huna haja ya kujitangazia, ila we unaomba tu, ya Rabbi, zifanye amali zangu hizi ninaozifanya ziwe khalisan liwajhika alkarim. Omba sana hilo, zifanye ziwe nimekusudia dhati yako Mwenyezi Mungu, nimekusudia radhi zako Mwenyezi Mungu, lakini hujijui. Usiwe na overconfidence ya kwamba umeipata takwa. Ni kitu ghali sana. Imani ghali, saumu ghali, na takwa ni ghali. Kwa hivyo tunaishi katika madrasa hii al-iman. Wal-imanu, imani hii tunazungumza sasa, ma huwa al-imanu al-haqiqi, ni ipi imani ya uhakika isiyokuwa na uongo ndani yake, isiyokuwa na ghilba ndani yake, isiyokuwa na khadaa ndani yake, isiyokuwa na ghushi yoyote ndani yake? Ni ipi imani ya uhakika? Wa alamatihi, na alama zake. Mtu ukitaka kumjua au wewe mwenyewe ukitaka kujijua, uwe na alama gani mpaka uwe unajijua kwamba mimi kidogo ninaweza kusema ni mu'min? Watakapoitwa watu kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, unaweza ukajihesabu na mimi nimo, na unaweza kuitikia labbaika rabbi, nimekuitika Mola wangu, kwa hivyo niamrishe na niko tayari kutekeleza. Unaweza kujihesabu kwamba mimi ndiye mu'min. Ni ipi imani hiyo ya uhakika? Tumesema katika darsa ya jana, katika darsa za magharibi, ya kwamba wale ambao ni wenye sifa ya unafiki, ambao wamedanganya katika imani kwa kutumia maneno na kutumia vitendo, lakini kiitikadi moyoni ikawa mtu yuko vingine kuliko vile anavyosema na anavyofanya. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, Katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafaluna, enyi wale ambao mmeamini, mbona nyinyi mnasema msioyafanya? Hamna habari ya kwamba kabura maktan inda Allah, ni ukubwa wa ghadhabu, ukubwa wa uchukivu mbele ya Mwenyezi Mungu, antakulu, kwamba nyinyi mnasema maneno ma la tafaluna, mambo ambayo msiyoyafanya. Hamna habari kwamba mtu kusema maneno asiyoyafanya ni ukubwa wa mambo, au kusema na kufanya halafu akahakuitakidi, hujui kama ni ghadhabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Tukataja wenye sifa za unafiki katika sifa zao, tumetaja mbili tatu, lakini tukaitaja na sifa hii, wa idha duu ila Allahi. Sasa unapata kujicheck nafsi yako, je, mimi imani yangu ni ya kweli au ina wasiwasi? Sifa za wanafiki wanapoitwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Je, huku kuitwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu ndo wapi? Kuna lifti ambayo ukibonyeza utaweka nambari fulani ukufikishe mpaka kwenye arshi upate kufika kwa Mwenyezi Mungu? La, haijakusudiwa hivyo. Wa idha duu ila Allah, wanapoitwa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu ni pale wanapoitwa kwenda kwenye Qur'ani, ambayo Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na wanapoitwa kwenda kwa mtume wake. Wapi? Maka, Madina? Hapana, hakuna haja ya pasipoti wala visa. Wanapoitwa kwenda kwenye maamuzi ya mtume, alipotumia maneno au alipotumia vitendo au alipokubali jambo wakati wa uhai wake, asilitoe makosa. Wanapoitwa kwenda katika mambo kama hayo, liyahkuma bainahum, ili Mwenyezi Mungu au mtume wake apitishe hukumu kati yao. Sasa hapa ndo utaiona imani ya uhakika kwamba mtu anapotamka la ilaha illa Allah yukoje na yale ambayo anayafanya. Hapa sasa ukitaka kujijua unaamini kweli, hapa pahala penyewe. Idha fariqum minhum, tahamaki kundi miongoni mwao hawa wanafiki, muridhuna, wanapuuza kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwenda kwenye Qur'ani na kwenda kwenye kauli za mtume, wanapuuza. Na mwisho anapatikana mtu kusema na hawa nao ati Mwenyezi Mungu kasema, mtume kasema, ndo nini? Anafika wakati wa kusema Muislamu na hawa nao Qur'ani, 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 hawa Qur'ani na mtume kasema, basi hawana jengine. Naam, ndiyo mtume kasema na Mungu kasema. Na Muislamu asipotumia mtume kasema na asipotumia Mwenyezi Mungu kasema, unataka atumie nini zaidi ya mambo hayo? Mambo ambayo mtume kataja waziwazi, taraktu fikum amraini, nimebakisha kwenu mambo mawili, ma intamassaktum, mambo mawili ambayo nyinyi mkishikamana nayo mimi nakataa, lan tadhillu baadi, kwamba hamtopotea kabisa baada ya kuondoka mie duniani. Hamna haja ya kuja kaburini kwangu kutaka kunifuata, kutaka kuniamsha. Mimi sina uwezo tena wa kusema na nyinyi katika amri, fanya au wacha. Nikilala pahala pale itabaki yale yale nilipoyatamka wakati ninaletewa wahai, yale yale, kwa sababu aliyenipa maneno hayo pako pahala alinambia, alyauma akmaltu lakum dinakum, leo mimi nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu hii ya Uislamu imekamilika. Kwa kuwa imekamilika mtume alipokuwa hai, basi baada ya mauti yake usije ukasikiliza maneno kuna mtu kaambiwa na mtume usingizini, waambie watu wakifanya hivi watapata hivi, waambie watu kama hawakufanya hivi watapata hivi, itakuwa uongo.
Na itakuwa Allahu jalla jalaluhu hakuikamilisha dini. Alyawma akmaltu lakum dinakum. Maneno haya Myahudi yamemwemeza, akadiriki kumwambia mmoja katika masahaba, yalaiti aya kama hii ingeteremka kwenye kitabu chetu, kwa hakika tungeifaharia sana na tungetamba katika ardhi, maana asingekuwa na nafasi yoyote kukichezea chombo cha Mwenyezi Mungu akataka kupenyeza kitu pale, asingepata nafasi. Lakini katika Taurat na Injil kulikuwa na mwanya, watu wamechezea, wameharibu, wametia uchafu chungu nzima, na wakatudhanisha kwamba hayo ni dini, na tukakubali bwana. Wakishatwambia tu Mungu kasema hivi na hivi na hivi, nakubali bwana. Lakini nyinyi bwana, kuna kufuli imefungwa, kuna seal imetiwa kwenye dini yenu, kitu ambacho ni cha kuringia sana hicho. Tena Mwenyezi Mungu ameifunga kwa mambo haya jumla, akmaltu ad-dinu qad akmala Allah, kitu kiitacho dini Mwenyezi Mungu amekamilisha. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu. Al-amru thani, atamma Allahu al-islama, Mwenyezi Mungu ameutimiza Uislamu, ameukamilisha na akautimiza. Katika maneno kama haya, ya Rabbi, hivi kweli anapatikana Muislamu anakuwa mpumbavu, anakuwa bado mjinga, anakuwa nadhani kwamba anayo nafasi katika dini ya Mwenyezi Mungu ya kumtaja shekhe wake, ya kumtaja imamu wake, ya kukitaja kikundi chake kwamba nacho kimesema hivi. Katika mambo haya mawili, akmaltu wa atmamtu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. La tatu, baada ya kukamilishwa na kutimizwa, waradhitu. Man alladhi radhiya? Allah. Huyo alioridhia ni nani jamaa? Usiokafikiri ni mwalimu wako wa skuli hivyo. Madam karidhia mwalimu wako basi una wasiwasi. Usiokadhani aliyeridhia ni baba yako, ukasema kwamba madhali baba yangu ameridhia basi. Usiokadhani aliyoridhia mama yako. Usiokadhani alioridhia ni mfalme aliyekutawalia au raisi aliyekutawalia, ukasema madhali mfalme wangu, madhali raisi wangu ameridhia hili, sina wasiwasi. Aliyeridhia huwa Allahu jalla jalaluhu, ni Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika jambo lake, ndiye ambaye ameridhia. Alladhi radhiya huwa Allah. Tazama maneno matatu hayo. Sijui Muislamu kwa nini anabaki kuwa mkaidi katika aya hii. Labda hatujaiendea deep bado kuitazama vile uzito wake ulivyo. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiridhia, ayu shay'in alislama radhiya Allahu, ameridhia Mwenyezi Mungu lana, kwetu sisi, alislama, Uislamu kuwa ni dini sahihi, haina makosa, imetimia, imekamilishwa. Sasa ukitaka kujijua una imani sawasawa au itabidi uanze upya kazi, ni pale ulipoitwa kwenda kwenye Qur'ani, ukaitwa kwenda kwenye kauli ya Mtume, halafu ukapuuza na ukaanza kuwataja watu ambao kwako ukawaona muhimu zaidi kuliko Mwenyezi Mungu, kuliko Mtume. Wewe unajihesabu ni nani? Nani utakuwa wewe? Mwenyezi Mungu anasema basi, wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'riduna, tahamaki kikundi miongoni mwao wanapuuza.